456번. 나한테 뭘 원하지?
다시 게임을 하게 해줘.
Kama na wewe ni moja kati ya watu ambao hawajafurahishwa na namna ambavyo season 2 ya Squid Game imemalizika, basi nisikilize. Mimi naitwa Laur Tz, hakikisha umesubscribe kwenye channel hii ya YouTube kuendelea kupata review mbalimbali za movie mbalimbali, vigongo mbalimbali ambavyo vimetoka. Subscribe, share, like, lakini pia comment. Kama wewe haujafurahishwa kabisa na namna ambavyo season 2 ya Squid Game imemalizika, basi naomba unisikilize. Baada ya miaka mitatu toka season ya kwanza kutoka duniani na kuikamata dunia kwelikweli kwa kishindo kikubwa. Bwana, tumemfuatilia Gi-hun ambaye ndiye mshindi wa msimu wa kwanza, ambapo amejihusisha tena na michezo ya hatari, na safari hii lengo lake kubwa ni kuvunja shirika linaloendesha michezo hii ya Squid Game, michezo ambayo ni hatari, michezo ambayo inasababisha mamia ya watu kuweza kupoteza maisha. Kama uliangalia episodi zote 7 kwenye msimu wa pili, huenda ulishitushwa sana na msimu wa pili ulivyomalizika ghafla. Gi-hun anaongoza kundi la wachezaji kupinga waandaaji wa michezo hiyo kwa kuwanyang'anya walinzi silaha na kuanzisha mapambano na walinzi wa mule ndani kwenye michezo ile ya Squid Game. Lakini kabla ya hayo, frontman ambaye ni Inho anakuwa na urafiki mkubwa sana, urafiki wa karibu sana na huyu Gi-hun, ndio frontman ambaye ameingia kwenye mchezo akiwa kama mshiriki mwenye namba 001. Na kwenye mwisho wa episode ya 7 ya season 2, Inho anatumia radio call kuwasiliana na Gi-hun na anamwambia kwamba tumevamiwa na mpango umekufa, lakini si kweli, yeye ndiye aliyewaua wale wengine, na amemwambia maneno hayo Gi-hun akiwa kama amemzunguka, ni kama usaliti fulani. Lakini tutakumbuka kwamba Inho yeye ndio frontman, kwa hivyo aliingia ili kumchunguza na kufuatilia mienendo ya Gi-hun kwenye mchezo. Pia kuna kisasi cha Detective Jun Ho ambapo akijaribu kufuatilia mahali ambapo michezo hiyo inafanyika akitumia boti, na boti hiyo ikiongozwa na Captain Park. Katika episodi ya 7, kwenye episodi ya mwisho ya season 2 tunagundua kwamba Captain Park naye si mtu mzuri, si mtu ambaye anaweza kuaminika kwa yale ambayo ameyafanya. Amemuua yule jamaa ambaye alikuwa akiendesha drone akichukua video kwa ajili ya kutafuta eneo ambalo mchezo huu wa Squid Game unafanyika. Kwa hivyo alifanya mauaji hayo, na hiyo inatufahamisha kwamba Captain Park ambaye anaongoza ile boti naye si mtu wa kuaminika. Ni nani huyu Captain Park? Ni swali ambalo jingine pia limetuacha tukielea watazamaji na wapenzi wa series hii ya Squid Game. Lakini season 2 inahitimishwa kwa tukio la kuhuzunisha ambapo rafiki wa karibu wa Gi-hun ambaye tulimuona pia kwenye msimu wa kwanza walikuwa wakifanya michezo ya betting ile ya farasi pamoja. Kwenye msimu wa pili pia naye aliingia kwenye mchezo akakutana na Gi-hun, lakini mwisho tunaona anapigwa risasi na frontman. Hata hivyo hakuna majibu ya maswali makubwa yaliyojitokeza. Kwa mfano, Gi-hun hajagundua bado kwamba mshiriki mwenye namba 001 ni frontman, na hatuoni kinachotokea kwenye boti baada ya Captain Park kuweza kumuua yule jamaa ambaye alikuwa akiendesha drone. Wapenzi wa Squid Game mitandaoni wamelipuka na kuonyesha kwamba kutofurahishwa na namna ambavyo msimu wa pili umemalizika wa Squid Game. Wamependa story. Wengi ambao nimezungumza nao wameipenda story, hata mimi pia nimependa story, lakini sijapenda namna ambavyo imemalizika. Sasa mwandishi na director wa Squid Game Hwang Dong-hyuk ameeleza sababu ya kumaliza season 2 kwa namna hiyo, ambapo amezungumza na Variety. Hwang amesema kwamba awali aliandika season ya pili na ya tatu kama hadithi moja ambayo itakuwa ni ndefu, na alikusudia kuandika episode zipatazo 8 mpaka 9, lakini alipomaliza alijikuta ameandika episode 10 na akaona ni nyingi sana kwa msimu mmoja kuwa na episode 10. Akifafanua kwamba alitaka kumaliza season ya pili kwa mauaji ya Jung-bae ili kuonyesha safari ya kihisia ya Gi-hun katika season ya tatu. Gi-hun atakuwa na hatia na kujilaumu, na hii itakuwa ni sehemu ya hadithi inayofuata kwenye msimu wa tatu. Kuhusu kinachotarajiwa kwenye msimu wa tatu, Hwang alidokeza kwamba Gi-hun atakabiliwa na maamuzi magumu. Je, ataendelea na misheni yake au ataachana nayo? Na kwenye season ya tatu utakutana na Gi-hun akiwa kwenye njia panda muhimu sana, akijiuliza aendelee na mission yake ama aachane nayo, kwa sababu mambo yanaonekana kwenda kombo. Aidha, Hwang amesema kuwa kipande kilichofichwa kwenye episode ya 7 ya msimu wa pili kinatoa dalili za nini kitatokea kwenye msimu wa tatu. Kipande hicho kinaonyesha roboti Mbili kubwa za red light na green light zikithibitisha kuwa michezo hatari itaendelea baada ya uasi ule kuweza kufanyika na mwisho kumalizwa. Wang anathibitisha kuwa season ya tatu itakuwa ndiyo season ya mwisho na itahusu vita kali ambayo itakwenda kuendelea huko mbele. Gi-hun pamoja na In-ho ambaye ndiyo frontman kwenye msimu wa tatu, na msimu wa tatu unatarajiwa kutoka mwaka 2025 majira ya kiangazi au vuli, bado hakuna specific time ya lini itatoka, lakini kitu kizuri ni kwamba haitachukua muda mrefu kama ambavyo imechukua season ya pili. Miaka mitatu nyuma ilitoka season ya kwanza, baada ya miaka mitatu imetoka ya pili, lakini mwaka huu 2025 tutakwenda kushuhudia msimu wa tatu. Bado tarehe na mwezi rasmi havijathibitishwa, lakini kitu kizuri ni kwamba haitachukua muda mrefu kama ambavyo ilichukua season ya pili kuweza kutoka. Na hii ni review ya series ya Squid Game, series ambayo iliteka sana dunia miaka mitatu iliyopita, na sasa hivi imetoka season ya pili, lakini watu hawajafurahishwa na namna ambavyo imemalizika. Season ya tatu iko njiani, tuendelee kuisubiri. Mimi naitwa Laur Tz, subscribe, like, share na comment kuhusiana na kile ambacho wewe umekiona kwenye msimu wa pili wa Squid Game.